Kwenye story nyingine bwana Ruka Mlamando, nimepata comment fulani. Kuna siku nilizungumza nikasema ngoma ya NANDY na Harmonize Usemi Sina ya kawaida. Watu waka react sana. Ya kawaida wapi? Lakini kitu ambacho nimegundua kitu moja, Harmonize na NANDY they are not match. Yaani hawezi kumatch kwenye ngoma moja. Na hiyo ipo kwenye game. Yaani sio kwamba nilizungumza hivyo NANDY na Harmonize hawezi kumatch kwenye game, ni kwamba labda tunawahate au wafanye nini, nisema ngoma ya kawaida watu labda. Mimi nikwambie kitu moja, level ya NANDY ni kubwa sana kwenye game. Ndio kitu ambacho nilizungumza. Level ya NANDY ni kubwa mno kwenye game. Level ya Harmonize ni kubwa sana, ni wasanii wenye fan base kubwa. Unapokutanisha wasanii wenye brand kubwa hivyo, wasanii wakubwa Harmonize, NANDY, ukitoa ngoma ya kawaida kama ile Usemi Sina ni failure. Nilizungumza mpaka kwenye Sensema na Ray Vanny. Huwezi kukutanisha level ya Harmonize na Ray Vanny ukatoa nyimbo ya kawaida kama Sensema. Sensema imeenda wapi? Haijaenda popote, haipo kwenye ushindani. So hii ipo kwenye game. Kuna wasanii ambao hawezi kuclick kwenye collab. Kwa mfano huyo ni NANDY na Harmonize. Hilo ni jibu tosha kwamba wataweza wakakaa, of course wameandika sana. Yaani mimi hiyo sina shida. Wameandika mno. Lakini kuna bahati kwenye collab. Kwa mfano Diamond na JUX wana bahati kwenye collab, wana uwezo wa kuclick, wana match kwenye collab. Ndio maana hata ngoma zao zote unazowasugua, Enjoy, Ololufemi, zote ni nyimbo ambazo zimeenda, hata kama zinapishana uendaji wake, lakini nyimbo ambazo kubwa yani. Ni leo sasa nitajie mimi Alikiba na NANDY, wale wana match bro, yani wakikaa tu studio. Ni kama leo Marioo na Harmonize, wale wana match kabisa kwenye collab kabisa. Hata Harmonize na Darassa hawajatoa ngoma moja, wameshatoa ngoma kadhaa. So unapozungumza hicho, sio kwamba ni kitu ambacho labda kibaya. Swala la collab linategemeana na chemistry ya wasanii husika. Kwa hiyo nilizungumza hiki, watu wakaja sana wakaniataki. Na mimi nitafuta siku tu nije niwaprove. Watu wakaja sana wakaniataki. Oh, unamchukia NANDY, unamchukia Harmonize, unamchukia nani? Hapana. Mimi ndio mtu ambao kila siku waga nazungumza hapa. Sisi Tanzania tumejaliwa msanii mwenye uandishi bora kama Harmonize. Bro, usimpe kalamu. Yaani ufanye unamshirikisha Harmonize ukampa kalamu, anakumaliza mno. Yaani Harmonize mimi ananikumbusha watu kama kina marehemu Ngwea, ingawa sijawa enjoy sana, lakini huwaga nasikiliza story zao. Mimi nasikiliza story ya Ngwea, Fid Q, anakuambia Fid Q ni rapa bora wa muda wote. Lakini Fid Q ana surrender. Anakuambia Ngwea alikuwa mtu mwingine, alikuwa mafia. Kwanza haandiki, ana freestyle pale pale. Ingia studio, mpa idea ya wimbo, anaanza kuimba pale pale. Ile BBM ile anasema yeye alibadilisha verse karibia mara kadhaa. Alivimba verse yake, lakini alipokuja Ngwea akamaliza, ikabidi akabadilishe verse. Fid Q na ukali wake wote. TID anakuambia ngoma yake na Ngwea anaimba, yani haandiki, pale pale anachapa. So mimi nawaga na riwani nikisikia hizo story, mimi sijawahi kuwa shahidi wa Harmonize akiwa studio. Sijawahi. Kwamba Harmonize anaingiza verse, niko pale labda namsikiza naangalia anavyoandika, nope. Bali huwa naangalia Harmonize kwenye ngoma anazoshirikishwa. Huwa nakumbuka huenda Harmonize ni kama marehemu Ngwea. Ni kama AY. Ukimpa collab wewe utaimba melody moja hiyo hiyo, yeye atakupigia melody tatu kwenye wimbo moja au melody nne, the same Harmonize. So Harmonize ni moja ya waandishi waliopo sasa hivi bora kwenye kiwanda cha Bongo Flava, moja ya waandishi bora. So hiyo Usemi Sina NANDY ni wimbo ambao hata msingetakiwa kunitumia mimi message. Nyimbo ya kawaida. Hamatch, yani Harmonize na NANDY kwenye collab hawamatch kabisa. Yani Harmonize anaweza kumatch na wasanii wengi mno, lakini na NANDY I think imekwama. So hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye game. Moja ya story pia ambayo nataka nigusie bwana ni kuhusu mshikaji wetu Juma JUX. Juzi ameshinda tuzo ya J Lee Awards zinafanyika Ivory Coast, Abidjan, zilifanyika Abidjan, akashinda tuzo ya msanii bora wa East Africa. Msanii pekee ambaye ana tuzo hii ni Diamond.
Diamond anajiili na ndo anafuata Juma JUX. Juma JUX ameshinda mbele ya Alikiba nafikiri, mbele ya Zuchu. I think ndo wasanii ambao walikuwa kwenye kipengele. Kashinda. Anastahili sana JUX. Kiukweli. Yaani JUX I think ameanza kuona matunda. Unajua msanii anapokuwa anafanya kazi anatarajia kuona matunda ya kazi yake anayoifanya. 2023 ukinitajia wasanii watatu bora Tanzania watano ambao wametoa ngoma kubwa, kwa sababu ubora wa msanii unaonekana kwenye vitu vingi sana. Nizungumzie waliotoa ngoma kubwa 2023. Huwezi kutoa jina la Juma JUX. Huwezi. Tena ukija kwenye in terms of numbers, yeye ndo anaongoza. Wasanii wengi wamefanya vizuri lakini hawana numbers. Juma JUX wimbo wake umeenda Enjoy. Katengeneza numbers. Spotify una milioni karibia 8, Spotify milioni 8. Hakuna wimbo mwaka jana ambao una viewers, una stream milioni 8. Una mwaka mmoja Tanzania. Hiyo ni Spotify. Lakini ukija YouTube hakuna wimbo ambao umegonga milioni 100 ndani ya mwaka mmoja. Sidhani kama upo. Ndio wimbo pekee nafikiri umefikisha milioni 100 kwa haraka zaidi. Enjoy akiwa na Diamond. 1 year, mwaka mmoja milioni 100. Ni onevu sana na unfair Juma JUX kukosa tuzo. Kapata tuzo ya kolabo bora. Lakini ule ndio ungetakiwa kuwa wimbo bora wa mwaka wa Bongo Flava. Sio tu Bongo Flava, overall. Enjoy ndio ingetakiwa iwe ngoma bora. Wa sisi hatujampa tuzo, kaenda Ivory Coast kapewa tuzo msanii bora East Africa. Yaani sisi tuzo zetu hazijafanya fair. Yaani hiyo lazima tukubali. Hazijafanya fair, hasa hazijamfanyia JUX fair. JUX kapitwa tuzo na wasanii ambao hawajafanya kitu kabisa 2023. Yaani mpaka mwenyewe unajiuliza wanachukuaje tuzo? Hakuna kitu walichokifanya 2023. Enjoy imetrend, Enjoy imetengeneza numbers. Enjoy imekuwa na engagement kubwa, inakaribia bilioni 1 numbers ukikusanya kila kona. Juhudi zinamlipa mtu. Yaani riziki la mtu hatuwezi kulibania. Yaani labda nitumie hiyo kauli. Tutafunga A, B utafunguka mlango. Tutabana huku, patafunguka huku. Kwa sababu labda JUX mshikaji haongeagi. Yaani mimi nahisi JUX sio mtu wa kupiga kelele kwamba labda yo wamenyima tuzo, kama Marioo alikuja akaraise sana mtandaoni, oh mtaona mwaka huu mmenyima tuzo, mimi ndo msanii bora. Sidhani kama JUX ni mtu wa kaliba hiyo. Sidhani. So JUX amechukua tuzo, ana deserve kabisa. Ana deserve. Ukija in terms of numbers, engagement. Yaani wewe utasema Enjoy hajafanya vizuri kwenye engo gani? Shows. So yani mimi ndio anakosaje kuwa msanii bora au wimbo bora wa mwaka? JUX numbers katengeneza kupitia Enjoy. Spotify milioni 8, YouTube milioni 100 kwa mwaka mmoja. Kafanya show Trace Rwanda, kafanya show Blue Club Dubai, kafanya show China, kafanya show si mataifa mangapi huko kazunguka. Yani ukienda in terms of performance, labda kapanda majukwaa makubwa, huwezi kumuondoa. Kapanda majukwaa makubwa Trace Rwanda, kapanda Blue Club Dubai, kafanya show si wapi huko China. Aya, numbers huwezi kumuondoa. Ndio wimbo wenye numbers nyingi YouTube, ndio wimbo wenye numbers nyingi Spotify kwa mwaka mmoja. Utamnyimaje yule msanii tuzo? Yani how comes bro? Tukiwa fair tu. Yani ni kama sisi hatuwezi kukatisha wasanii tamaa, kama hatuko kwa lengo la kukatisha watu tamaa, kama hatuko kwa lengo la kuwanufaisha watu kadhaa, kama hatuko kwa ajili ya watu fulani waonekane wazuri. Mimi nawaambieni, katika vitu ambavyo vinachangia pia mziki wetu udorore ni unfairness. Yani hatuko fair. Unfairness kabisa. Hatutaki kunyoka. Kama hatutaki kunyoka, kweli tutapiga hatua. Why msanii fulani hata kama mkubwa kiasi gani, bro umekosa tuzo, simple. Hata kama mkubwa, ana brandi, ana fan base kubwa kiasi gani, umekosa tuzo. Hata yeye atachangamka kujituma zaidi. Lakini unapomhadaa kwa tuzo, maana yake unamnyong'onyesha pia, unamuona ajipe jichwa, vimbe, ajione mimi nafaa. Hapana. Sisi hatuwezi kupiga hatua kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa.
Wasanii wanajituma sana ili wapate recognition, ili wawe recognized kwenye taifa lao. Wanajituma sana aweke heshima, wanajituma sana waweke legacy, awe recognized. Kama hatuwezi kumrecognize msanii kwa juhudi zake, kwa kazi anazofanya, tutamfanyia nini ili ariziki, ajione yes, ni nafili niko kwenye taifa langu? Nini tutafanya? Hakuna. Kama tunashindwa kuwa fair na mziki tunataka uende mbali, na mziki unapelekwa na hao hao wasanii tunaowaonea, tunakosa. So mimi I'm happy, yani kiukweli nimefurahi kuona okay, JUX kachukua tuzo. Yes, matunda ya Enjoy na Sugar Daddy zinaanza kulipa, lazima zimlipe. Amefanya kazi mno, kile anachostahili lazima apate. Shout out sana my brother Juma JUX, shinda tuzo. Mimi naamini kabisa kuna mengi sana yanakuja, mengi. Kuna mtu alikuwa anasema angefanya remix endelee kuendeleza project Enjoy. Bro, umefanya collab na Diamond, unataka nani aingie tena? Labda ungetafuta msanii wa kutoka Marekani. Collab na Diamond, yani unataka nani aingie? Ungeharibu wimbo. Wewe acha tu, kama yapo yapo. Kama itakuja collab nyingine, itakuja collab nyingine. Shout out sana my brother JUX, we are happy for that, na mimi naamini kabisa zitakuja nyingi sana. Lazima tujaribu kuwasupport wasanii wetu kila mmoja. Big shout out sana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kama ni mwanangu Samir. Tukutane next time.